Kizimkazi Dimbani ni Kizimkazi ya mwanzo, na neno hili Kizi ni neno ambalo la mtu jina lake, manake sio jina ambalo jina la kubuni au jina ambalo la kawaida tu, amna. Kuna mzee alikuwa jina lake ni Kizi Shone, ile kazi yani kama ni mkazi kwamba aliamua kukaa lakini hakuwa mzaliwa hapa, manake ni travel and world, wale ambao wanatembea ni watu ambao wanatembea ndani ya maboti yale makubwa ya zamani ya kutweka yale, unajua yale. Kwa hiyo ime travel huku, imezunguka kuanzia Fungu Mbaraka ikaenda zake paka Pemba, ika cross Pemba Tumbatu, wakashuka pale Tumbatu kwanza, wa mwanzo ni Tumbatu wale ambao wanavaa vishuka shuka wale. Baadaye kaja zake paka wanaita Mangapwani, wakashuka pale Mangapwani ka cross paka wanaita Unguja Ukuu, wakashuka pale. Wa mwisho Kizimkazi. Kwa Kizimkazi kushuka alikuwa ni mwalimu huyo, boti likatembea, sio? Kwa yule Kizimkazi ndo aliyejenga msikiti wa kwanza historia wa East Africa huko pale, na kumbukumbu zake zipo. Kwa hiyo Kizi mkaazi wapi? Dimbani kule. Sasa Mkunguni huku kuna mijiti, unaona miti ile pale ule ni mkungu ule. Kwa mikungu ilikuwa mingi huku na mibuyu. Kwa hiyo wakaita Kizimkazi Mkunguni, kama wanasema mibuyuni kule. Kwa huku Kizimkazi Mkunguni, Mkunguni kwa ajili ya mikungu. Kwa kule Kizimkazi Dimbani, huku Kizimkazi Mkunguni.
Sawa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, wewe unamfahamu vipi hasa katika historia ambayo umesikia kipindi hicho anaishi?
Mimi kuja kumfahamu miaka ya kati ya sababu mimi nimezaliwa 1975. Kwa hiyo ana ndugu yake anaitwa Suleiman Suluhu, ni classmate wangu, nimesoma naye. Kwa hiyo kipindi tupo hapa tunasoma pamoja. Kwa hiyo kuna zile siku ambazo za shule zinafungwa zile. Kwa hiyo unavyoenda town, yeye akafikia kwa dada yake. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naenda kama zile za kutembea tembea, sio kama nimekusudia nikatembea, labda muona njiani, mambo vipi poa, na nyumbani kama vile kumuona siku za mwanzo zile zile. Lakini kuja kumjua kindaki siku ambayo anagombania ubunge. So mimi nilikuwa ni upande wa kipindi kile, upande wa Kafu, ni party agents wa Kafu, na yeye anagombania ubunge upande ule kule. Nashukuru Mungu alinigaia pilau. Akasema ingawa uko upande wa pili lakini wewe ni ndugu yangu tu. Kwa hiyo akaangia parcel ya chakula cha pilau kile kangaia. Nashukuru Mungu kwamba kazi ziendelee, haki ifanyike kisasa unake.
Kuna historia kwamba kuna sehemu ambapo alikuwa akifikia hapa kipindi.
Sababu wakati anafanya shughuli za harakati za kichama, kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Munchande. Alikuwa ni kaka rafiki sababu most of Kizimkazi ni ndugu manake. Kwa hiyo upande mwenyewe ni jamaa yake, ni mjomba wake, kitu kama hicho, mjomba wake. Kwa hiyo alimpa nyumba hapa. Kwa hiyo mwenyewe kwenye shughuli zake za kichama akaja chumba chake mwenyewe anafikia. Kwa bahati mbaya au nzuri, mpaka sasa yule mzee kafariki, ile nyumba akainunua kwa ajili ya historia yani. Ipo na ipo hapa kwenye msikiti nyuma yake ipo. Na yeye ni mzaliwa wa Kizimkazi Mkunguni. Kuna shangazi yake ambayo ndugu yake baba yake kampatia hifadhi vile vile. Sasa hivi na nyumba nzuri mwenyewe anakaa kwa, kaja anafikia kwa ndugu zake wenyewe kidogo, kuna nafasi kidogo ya kujua kama kakaangu amezaa, yupo shangazi wake hapo. Ushirikiano mzuri tupo. Ushirikiano wake mzuri kwamba haamui uamuzi wa kujiamulia kwenye nafsi yake. Kwanza hana tabia hiyo. Ni mwepesi wa kusikiliza maoni ya ndugu zake. Ndio ile Samia Day. Yaani hiyo hajakuwa kama atajakuwa rais, alikuwa anakaa kwa muda huko, afu anakuja mwenyewe anakaa na ndugu zake, wanakaa, anasikiza maoni yao, wanacheka, wanafurahi. Ndio maana days. Kwa mtu kwa hivi si rahisi Ukae huko alafu ujipangie siku maalum uje ukae na ndugu zako wenyewe mzungumze, mcheke. Kwa hiyo sasa hivi imekuzwa mpaka imekuwa sasa hivi ni festival kubwa sasa hivi. Na kwa hivi sasa sisi imekuwa Kizimkazi Day. Na sasa hivi sio Kizimkazi Day, ni Coast Days, sababu Jambiani, Bwejuu wote washajumlika kwenye sherehe zile. Ni nzuri ambayo kwamba ana ushirikiano mzuri na vijana wake, sio?
Vipi maisha yake sasa, anaishi vipi na watu? Watu wanaishi vipi kwa tangu alivyoondoka mpaka sasa hivi alivyokuja?
Hajageuka kitu. Hajageuka kitu. Kama unavyoona hivi, atafanya shughuli zake huko za kimaisha, lakini akaja tu tunajua leo mama akaja. Kwa hiyo ni kama ni kawaida yake, hajageuka kitu. Kama yale mwanzo ile alikuwa anakaa anakuja na mpaka leo ndio kama hivyo yani.
Kihistoria mnasikia alikuwa anapenda vitu gani Mheshimiwa Rais kipindi hicho, alikuwa mtaani, maisha yake yalikuwa?
Yule hajakulia sana huko. Kama nilivyokuambia babake alikuwa ni mwalimu, kwa alikuwa ni mtu wa kuhamia sehemu tofauti. Ila likizo zile ndio alikuwa anakuja mwenyewe, na likizo haina siku kivile. Kwa hiyo wale ambao alisoma nao kipindi hicho na anakuwa mwenyewe anakuwa ni kwa mwenyewe shoga zake na ndugu zake. Ila alikuwa anapenda sana company ya umoja wa kushirikiana kimawazo.
Inasemekana Rais Samia sio mtu wa kujikweza.
Unajua nini? Ile ni sifa ya Kizimkazi wote. Kizimkazi wame kidogo kama wamekarambuka kidogo. Kwa hiyo si wasiri. Simuona mwenyewe anavyojielezea. Hawezi mwenyewe kujigamba, hawezi kujigamba yule. Akamwambia kitu ujue ni kweli hiyo. Alafu yuko serious na ukweli wake. Hiyo ni sifa moja ya Kizimkazi ile. So alivyokuja hapa, tumekuchangamkia, tumezungumza nini. Sasa kijiji kingine unaenda na kwa anaanza macho ya kukushangalia wewe nani? Umekuja kufanya nini? Unataka nini? Kwa nini umekuja? Na sio hiyo tu, na baadaye utaulizwa. Samani kaka, kwani wewe nani? Umekuja kufuata nini? Sababu kaangalia Kizimkazi yenyewe ni ya mzee Kizi. Sisi tunaelewa story yake. Unaposema kama ndio mwenyewe Kizi hii mkazi, alikuwa ni mtu mmoja ambao ni miliki ya kijiji chote hichi cha Dimbani na Mkunguni. Kwa hiyo hata mgeni kuja sio kitu cha kushangaa manake. Kwa Kizimkazi ukaiangalia most of ina watu ugeni ugeni. Ndani ya ugeni hauleti kama mshangazo nini, hamna.
Kwa kumalizia, sasa hivi kuna Kizimkazi Festival ambayo inaendelea ya miaka jana ilifanyika, mwaka huu inafanyika. Miaka inavyozidi kwenda, mmeona inazidi kuboresheka zaidi au kuna utofauti na miaka?
Nzuri sana, nzuri sana. Sababu mwanzo ile ni story ambayo haikuwa vile, ni story ambayo yeye mwenyewe aliidumisha. Zamani ilikuwa ikafika mfungo tatu ile, kuna ngoma ilikuwa inaitwa jungu bovu. Wazee wetu kama ni ngoma ya kutambika fulani hivi. Sijaelewa? Yaani ile sherehe ina kama tambiko fulani. Ni wanafunga Ramadhani, alafu kuna sita. Sita zamani wanafanya sikukuu ya sita. Kwa sasa hivi sikukuu ya sita ile wamezuia ile. Zamani wanapiga ngoma inaitwa jungu bovu. Kwa sasa hivi mama akauliza kwa nini ile sikukuu imeondoka na wakati wazee wetu walikuwa wanafurahia. Kwa sasa hivi baada ya kuondoa sikukuu ile imekuja kwenye kushereka tena manake. Kwa baada ya Kizimkazi imekuwa Dimbani, Mkunguni, Kibuteni. Kwa hiyo sikukuu sasa haikuwa sikukuu sasa, imekuwa ndio festival kwa sikukuu ya kijamii ya Coast yani. Sasa hivi iko Paje. Lakini ndio bado Coast yetu. Kwa hiyo Mama Samia ana choyo. Inaonyesha kwamba si mtu mwenye choyo. Baada ya Kizimkazi imeelea. Kwa nini imeelea? Sababu ile ni moja jamii kwamba alikuwa ni mbunge wetu, kiongozi wetu ya wilaya. Sio tunaposema wilaya sio Kizimkazi. Kusema Kizimkazi tu itakuwa hafanyii yake wa wengine wa Makunduchi, kuna Jambiani. Kwa sasa hivi wote wanafaidika kupitia kwa nani? Kwa Mama Samia. Kwa hiyo sasa hawezi mtu kuja ku challenge, mama yuko hivi, hamna. Leo sikukuu iko wapi? Sikukuu siko Paje kule. Lakini imeathiri Kizimkazi. Kwa hiyo itakuja mwakani utaambia Makunduchi. Itakuja mwakani utaambia Jambiani. Kwa hiyo bado inatembea. Kwa mama ana ushirikiano mzuri wa hiyo ni moja ambayo ya kuonyesha kama mama ana ushirikiano. Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa akija hapa, hii nyumba kwa chumba chake mwenyewe kapewa na mzee, alikuwa anakuja analala mwenyewe, anafanya shughuli zake za kichama au za ushirikiano wa Ya jinsi ya maisha vipi ya Kizimkazi, tuishi vipi, tufanye nini, na ni ushauri wa mambo ya maendeleo ya kibinadamu maana yake. Mwaka huu bwana mambo sio mazuri, kwa tufanye ni hivi, tufanye ni hivi, au mwaka huu bwana uchaguzi tufanye ni hivi, tufanye ni hivi, tujikaze hivi, tushirikiane hivi.
Kwa hivyo kwa anazungumzia.
Hii sio sehemu ya vikao. Hii ni nyumba yake mwenyewe kwenye shughuli zake za kimaisha, akamaliza kuja hapa kutulia mwenyewe kulala.
Yaani kwa kuja kupumzika. Akija anakuja hapa.
Au shughuli zake huko kupata holiday mwenyewe. Kuna chumba chake.
Na anakuja hapa kipindi cha sasa hivi anakuja kutembelea.
Sasa hivi ndio tight, sasa hivi si mtu wa watu sasa. Lakini mwenyewe bado ipo mikono yake, sababu kainunua ni yake sasa. Baada ya chumba imekuwa sasa yake yote. Baada ya mzee kufariki, historia yake ibidi aibaki kuidumisha historia yake. Kwa chumba chake bado kipo na nyumba baada ya kuwa chumba chake sasa imekuwa nyumba yake.
Hapa bwana ndipo ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa akikaa hapa katika harakati zake za kichama kipindi hicho anagombania mpaka ubunge. Hapa ndipo ambapo alikuwa anakaa.
Haishi kama vile kuishi maisha, anakuja kwa kupumzika tu. Katoka mjini mwenyewe kapumzika siku ya kwanza, pili anaondoka. Hakai kama ndo kukaa.
Mara moja moja pia.
Mara moja moja kwa mwezi.
Sisi wakija kupumzika nyinyi mnaishi naye, mlikuwa mnaishi naye vipi?
Ndo tunaishi na hivyo.
Kujichanganya na watu alikuwaje?
Hivi ndo kajichanganya na kaa zake pale barazani nje.
Nakula story.
Tunapiga naye story vizuri, tu bora yuko vitu vizuri sana sasa. Chumba chake ni kiko hapo.
Hiki hapa hiki. Okay. Sasa hivi rais kashakuwa rais hivi sasa. Wewe unamzungumziaje?
Toka awe rais. Tunazungumza vizuri, yuko vizuri mpaka sasa hivi tunaona maendeleo yake, anaimarisha kwao huko, naona faida tunazipata.
Na anawakumbuka pia.
Tukumbuka sana tu.
Kuelekea Kizimkazi.
Na sasa hivi watu tengezea hata hospitali. Tuko anatengeza kule Kijiuni kwa kunaitwa.
Hospitali gani sasa hivi imetengenezea? Ambapo